Tunahitaji pia uwekezaji mkubwa sana kwenye uchimbaji. Kama mnavyofahamu kwamba Tanzania, na mimi huwa naongea siku zote kokote niliko, sidhani kama kuna nchi yote duniani inatuzidi sisi Tanzania kwa upande wa madini. Kila ardhi ambayo tunaiona Tanzania ina madini chini. Kuna mengine tumeyagundua na mengine hatujayagundua bado. Kwa hiyo tunahitaji kufanya uchimbaji na uchimbaji ambao ni endelevu, ili tuweze kupata fedha za kutosha, tuweze kuhudumia bajeti yetu na kuhakikisha kwamba miundombinu ya msingi ya nchi tunaiboresha kwa kutumia fedha zetu wenyewe. Lakini pia na kuwa huru kwenye masuala ya kibajeti. Lakini eneo lingine ni la masoko. Sio tu kwamba tunataka tuchimbe, lakini pia tunahitaji soko la uhakika, na tusingependa tuwe ni nchi ambayo bidhaa zetu zinapita katikati. Yaani kuna watu wengine katikati hapo ndio wanafikisha sokoni, na matokeo yake hata faida ambayo tunaipata ni ndogo. Na kama mnakumbuka kwenye tafiti, kwenye kamati zile za bunge ambazo za madini na dhahabu na Tanzanite, no, ilikuwa ni Tanzanite na almasi.
Tanzanite na almasi.
Ilikuja kuonekana pale kwamba kwenye soko la dunia thamani ya madini kwenye soko la dunia na hasa ilikuwa ni Tanzanite. Tanzania tunapata 5% tu. Fedha ambayo inabaki hapa ni asilimia 95 ni thamani ambayo inatengenezwa na nchi zingine. Kitu ambacho pia tunaona kwamba sio sahihi sana. Lakini tunaendaje huko kwenye soko na bidhaa yetu? Ni kwamba ni lazima tuchakate. Kwa hiyo lengo la kongamano hili pia ni kuwapata wawekezaji ambao watatengeneza viwanda vya kuchakata hayo madini. Tukichakata maana yake kwamba sasa hata ile thamani tutaipandisha hapa hapa na moja kwa moja kwenda sokoni na sio kupitia tena nchi zingine zikachakatwe kule na kutengeneza ajira kwa watu wengine.
Lakini pia katika kongamano hilo, kwa kutambua tuna shirika letu la madini la taifa, tutaenda kuuza miradi ya aina mbili. La kwanza, tutauza miradi ya kiserikali, ambapo tunajua pia kupitia shirika letu la madini la taifa wamekasimiwa mamlaka ya kusimamia miradi mbalimbali ya kimadini kupitia serikali yetu. Kwa hiyo tutauza miradi kadhaa ikiwemo, au tutanadi miradi kadhaa ikiwemo mradi wa kuzalisha umeme unaotokana na makaa ya mawe Kiwira, lakini pia tutanadi mradi wetu wa uchimbaji wa madini ya dhahabu ulioko Buhemba ambao unashikiliwa kupitia leseni ambao wanaishikilia STAMICO, pamoja na miradi mingine mbalimbali ya utafiti kupitia STAMICO, miradi ya aina mbalimbali. Lakini pia kwa upande wa taasisi zetu za umma ikiwemo TIC, ikiwemo wakala wetu wa taasisi yetu ya GST, chuo chetu cha madini Dodoma MRI, tume yetu ya madini, wizara yenyewe. Tutakachokifanya pia ni kuelezea huduma mbalimbali ambazo wawekezaji wa madini wanaweza wakazipata, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa ufafanuzi zaidi kwa masuala mbalimbali ikiwemo sheria, tutatoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya kisera, lakini pia tutatoa ufafanuzi kuhusiana na kanuni zetu za madini za mwaka 2018 pamoja na masuala mengine mbalimbali yakiwemo miongozo na taratibu mbalimbali za uwekezaji katika sekta ya madini.
Madini tunayo, tumeyachimba kama mnavyojua kwamba madini yaliyokwisha chimbwa Tanzania ni 5% tu. Kwa kuna 95% ya madini bado yako Tanzania. TIC amesema hapa, kila aina madini tunayo. Lakini pia tuna madini pekee ya Tanzanite ambayo yako Tanzania. Lakini mara nyingi unasikia kwamba kwenye nchi zingine hizo, kwa wale ambao hawajui, kwa mfano India na China huko wanajua kwamba yanatokea Kenya. Sasa tunaenda kuambia kwamba haya madini yanatokea Tanzania, na wachimbaji wa Tanzanite pia tunaenda nao. Kama unavyoona tunaye mmoja hapa anawaambia sisi ndio wachimbaji wa Tanzanite. Kwa kuna faida nyingi, kuna faida nyingi sana, na mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri na niombe Watanzania wote kwamba fursa kama hizi zinapokuwa zinatokea ni vizuri wote tukashirikiana. Kwa mfano kama miaka mitatu iliyopita Rais wa China alikuja hapa. Alikuja na uwekezaji zaidi ya 400 wa China walikuja hapa. Kwa nini sisi isiwe sisi tu tunaenda pia kukutana wawekezaji wenzetu kama alivyosema Mheshimiwa TIC hapa kwamba kutakuwa na B2B, mtu kwa mtu, mnazungumza, mnaelewana. Kwa kweli mimi ni binafsi kama kiongozi wa sekta hii nipongeze, nirudie kupongeza na nimhakikishie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwa kweli wa Tanzania ile ndoto yake kwamba hii serikali ni serikali ya wanyonge imetimia.